Yes, welcome mshikaji wangu kokote ulipo ambao unanitazama sasa hivi. Mimi ni Simple the Boy na hii hapa ni break kama kawaida, au vipi bwana? Niko na washikaji zangu napiga nao story tofauti tofauti, lakini leo niko na Mabeste. Story ni nyingi sana tutazisikia kutoka kwake. Mabeste ni aje bwana?
Aise, mzuka sana mzuka.
2020 hii hapa ni aje, ni aje?
Iko poa, naona imeanza vizuri kwa upande wangu mimi. I'm happy kwamba nilikuwa nimemiss kazi pia ya music, kwa hiyo nimeona mwaka umeanza, nimeanza na kazi, kwa hiyo I'm very happy.
Because mi ile kazi naiita hitimisho
Yeah, hitimisho, yeah. Ni hitimisho kwa Kiswahili, yeah.
kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tunasema qualify, yani qualify.
Yeah, qualify. Yeah.
Mabeste, maswali yalikuwa mengi sana. Mabeste, kitu gani kinamkwamisha sana kwenye mziki na nini na vitu kama hivyo? Of course tumeiona qualify imeshatoka, lakini pia bado watu wana maswali kwamba hii gap ya yeye kukaa kimya inatokana na nini? Kuna chochote ambacho tukijui?
Yeah. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nahangaika navyo mimi kama mimi ambavyo nilikuwa siwezi kushare na watu kwamba tatizo lilikuwa ni ABCD, ila matatizo yalikuwa ni mengi. Especially kitu ambacho kilichokuwa kimenifanya nikastuck. Kwa mfano kama mwaka jana ilikuwa mwezi kama huu nilikuwa nataka kuanza kurelease track. Wakati nipo kwenye harakati za kujipanga na nini na nini, kuangalia naanzaje, ndio nikawa nimepata hili tatizo la break up la mke wangu kuniacha. Kwa hiyo likanifanya ni stuck tena. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza kama hivi hivi. Kwa hiyo nikaanza kupambana na hali nyingine ambayo ilikuja kwenye maisha yangu ni mpya sasa ya kuachwa. Kwa hiyo nikakaa kwenye maumivu kwa muda wa miezi kama 7 ama 8. Nikajitibu, nashukuru Mungu nikarecover tena. Nikarudi tena kwenye hali yangu ya kawaida ya akili ikasettle tena, nikaona project zangu za muziki wacha nizianze mwakani. Kwa hiyo mwaka wa jana wote uliokuwepo ulikuwa ni mwaka wa struggling juu ya maumivu. Yeah, kwa hiyo mwaka huu ndo nimeanza.
Of course niliona kulikuwa kuna project fulani mnafanya ya kuhusiana na mambo ya utalii na nini, watu kwenda tours, vipi ile imeishia wapi?
Ile project sasa hivi naweza nikasema kwamba binafsi siwezi kujisikia furaha kuiendeleza kwa sababu haikuanzishwa na mimi. Idea ilikuwa ni ya Lissa, and then mimi nilikuwa ni kama mtu ambaye tayari ameniambia idea ilivyo, kwa hiyo mimi tunatia nyama, tufanyeje, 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 tufanyeje. Kwa hiyo akiamua kuiendeleza yeye ataiendeleza yeye kama yeye, lakini mimi sitaki kuingia tena huko.
Tukitoa hiyo issue ya tours na nini na nini, kuna vitu ambavyo wewe mlikuwa mnafanya wewe na Lissa vya kuingiza pesa?
Yeah, tulikuwa tunafanya vitu vingi sana ambavyo vitu vingine ni kushare idea kwamba tunafanyeje, kwa sababu sisi wote pamoja mawazo yetu yalikuwa, tulikuwa tuna share mawazo. Tulikuwa tuna share kwa kila kitu kwamba bwana tunafanyeje? Okay, tuna tatizo hili tunafanyeje? Tuna hichi na hichi tunafanyeje? Yeah, kwa hiyo ndicho kilichokuwa kinatokea between us. Na huu tengano ambao umetokea, kuna vitu vingi vime separate, yani vingine vimesimama kama vilivyokuwa vimeanzishwa, vimesimamia hapo hapo, na vingine yani ni kila, kwa mimi binafsi mimi nimekuwa kama nimeanza, kwa sababu mimi tangu kingine ambacho mpaka leo kinanitia uzito, tangu Mama Kendrick aniambie tuachane, mimi sijawahi kurudi nyumbani. Yani sijawahi, kwa sababu wakati ameniambia tuachane, mimi nilikuwa niko Dar, kwa sababu sisi tulihamia Moshi. Akanifuata Dar akaniambia tuachane. Kwa wakati mimi nipo Dar, nimekuja Dar kufanya kazi. Kwa alivyoniambia tuachane, wakati mimi niko Dar mwaka jana mwezi kama huu, sijawahi rudi tena Moshi mpaka leo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikasema kwamba yani sijisikii kurudi, moyo unakuwa mzito. Kwa hiyo nikaona kwamba niko huku huku, basi niko huku huku, ameamua hivi, basi nitaanza huku huku.
Haukujua kama ni masiara?
For the first time nilijua ni masiara.
Lakini nikamuona ame move on yeye, kwa maana kwamba nikamuona sasa watu wananitumia picha, yuko na mtu, yuko na mtu, yuko na mtu. Ikafika stage mimi nikamwambia basi kama umeamua ku move on, naomba uende mahakamani uka follow up juu ya talaka, ili mimi niweze kutumia barua na mahakama, nije mahakamani nikupe talaka, kwa sababu huko uliko watu wanakujua wewe ni mke wangu, alafu wanapokuona na mwanaume mwingine, kwanza kwangu mimi ni kunivunjia heshima. Na pili, naweza nikakukuta sijui nikareact vipi, nikakufanyia kitu kibaya, ambapo kihaki ili nisiweze kukufanyia hayo mambo ni kiasi cha wewe umeshaniambia unitaki, follow up na talaka basi, ili uwe huru kabisa. Kwa hiyo naomba u follow up ili tatizo likitokea hata wewe uweze kunisue, ama nikiwakuta basi niogope kuwafanyia jambo lolote, kwa sababu tayari sina mamlaka na wewe kwa chochote. Kwa hiyo basi aka follow up. Alipo follow up mahakamani, mimi nikatumia barua mahakamani, nikaenda mahakamani nikamwandikia nataka kuachana, nikamwambia huyu ndio anataka kuondoka. Kwa hiyo nikasaini pale. Basi kwa hiyo yuko free sasa na maisha yake, na mimi niko free na maisha yangu.
Mabeste, umezungumza kuhusiana na ku break up, na wote tunajua Lissa hayupo kwenye maisha yako, lakini hatujui sababu haswa ni nini.
Sababu ni cheating. Sababu ni cheating. Yeah, hiyo ndio sababu kubwa.
Kabla ya ile siku kukuambia kwamba bwana, mimi na wewe naomba tuachane, wiki 2 nyuma au wiki 3 nyuma, maisha yako na yake yalikuwa kwenye mfumo upi?
Tulikuwa tunalumbana sana, lakini kama miezi miwili nyuma, mitatu nyuma, kuna rafiki yangu mmoja wa karibu sana ashawahi kutuweka chini, akajaribu kusort out, kuangalia jinsi gani tunaweza tukakaa sawa, tukakaa sawa. Tukakaa sawa kama baada ya miezi miwili hivi, vurumai tena likaanza. Na unajua sisi ndio maana yani unajua mahusiano yako hivi, mimi ninavyoelewa, kila mtu akianza kuwa na password kwenye maisha yake, akawa na vitu fulani ambavyo anasema hivi, hivi vya kwangu, wewe una vitu vyako unasema hivi vyako ambavyo hutaki mwenza wako ajue, tatizo ndo linapoanziaga. Mimi nimeishi na Mama Kendrick mpaka tumefikisha miaka 7. Nilikuwa najua kila kinachomuhusu na alikuwa anajua kila kinachonihusu. After baada ya huo mwaka mmoja mbele ndo kukaanza kuwekwa vitu, kukaa kuna password sasa. Vitu vingine sijui, vitu vyake hajui. Kwa na mimi nikaanza kujifunza kuwa msiri sasa, kwa sababu yeye anakuwa msiri na mimi nikaanza kujifunza kuwa msiri sasa. Kwa hiyo pale ndipo ambapo mambo mengi yalianza kuzaliwa ndani yake, ndani yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku kajikuta kwamba kuna vitu vingi yeye havijui vya kunihusu na kuna vitu vingi ambavyo mimi sivijui vya kumhusu. Yeah.
Kendrick anaishi wapi?
Kendrick sasa hivi anaishi kwa mama yake.
Moshi.
Mama yake yuko hapa Dar. Yuko hapa Dar naye. Yeah. Kwa hiyo anaishi naye kwa sababu kihaki, kisheria bado mimi siruhusiwi kukaa na watoto kwa sababu bado hawajafika umri wa mimi kukaa nao. Yeah, kwa hiyo mimi niko kwenye stage tu ya kusubiria time ikifika basi nitakaa nao kisheria.
Mnaongea kama mtu na mzazi mwenzie.
Tunaongea, lakini kwa sasa hivi bado imekuwa ni shida kidogo. Unajua the problem ambayo iko ni kwamba anajaribu kuni, yani kuna yeye anajaribu kunitengenezea mazingira, kunitafutia sababu ya kwamba okay, mimi nimeondoka kwako, nimeachana na wewe kwa sababu ya A, B, C, D, lakini hana kitu ambacho kinachosababisha kwa nini ameondoka kwa wakati huu.
Kwamba yeye anajaribu kuniambia vitu ambavyo ni vya nyuma na vilishakuwa solved. Kwamba mimi nimeondoka kwa sababu labda let's say tuligombanaga wakati fulani, na hicho kitu ni kweli mligombana na mliombana msamaha akaisha. Kwa hiyo mimi napojaribu kuongea kwamba okay, what the problem? Problem ni nini? Kwamba unataka kuondoka, unaondoka, okay sawa, wewe ndo unayetaka kutoka ndani ya familia, sio mimi ninayetaka kutoka. Mimi nikitaka kutoka nitakuacha wewe na familia. Wewe ndo unatoka. Sasa okay, unaniachaje? Oh, nitakaa na watoto. Kwanza unaondoka, umekuja kuniambia unaniacha. Maumivu ya kwanza, unaniachia. Okay. Second, unachukua na watoto. Maumivu ya pili. Tatu, unaniacha for no reason. Sijui umeshanipata. Okay. Naumia, nafika stage na accept sasa. Kuna roho inaniambia kubali aende, alafu fikiria jinsi ya kujitibu maumivu, itaisha. Ikiisha utaendelea kuishi. Yeah, kwa hiyo mimi ndio kitu ambacho nilichofikia stage ya mwisho nikaamua, nikasema basi okay, huyu mwanamke ameshaamua hivi, ameamua kuchukua watoto ambaye ni furaha, ndo furaha yangu ambayo nilikuwa na expect kwamba kwa sababu yeye ndo ameamua kutoka kwenye serikali, kwa maana angetakiwa aache serikali iendelee. Lakini yeye ametaka kutoka, yani kama yeye ndo amenitoa mimi, alafu yeye abaki na watoto. Kaona it's okay. It's okay. Na mahakamani kwa sababu yeye ana hiyo haki ya kukaa na watoto kwa sasa hivi kama mama, ni sawa. Kaona mwache akae nao. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilichokuwa nimejifunza, nikajifunza okay, huu ni upendo ambao uko ndani yangu, ndio unaonitesa mimi. Yeye alishajiandaa kufanya hichi anachokifanya sasa hivi, mimi sijajiandaa. Okay, basi na mimi ngoja nijiandae jinsi ya kumsahau. Ndicho nilichojifunza. Ndio maana mwaka jana wote sijafanya kitu chochote zaidi ya kujitibu maumivu ambayo nilikuwa nayo. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nime change, nimebadilika kabisa. Yaani ninapomzungumzia Mama Kendrick namzungumzia kama mzazi mwenzangu sasa hivi. Na nashukuru kitu kingine juu yangu, sina hasira naye. Natamani na yeye asiwe na hasira na mimi kwa sababu sijui ananikasirikia kwa sababu gani. Hiyo tu, kwa sababu kitu kingine ambacho kinakuwepo, mimi sihitaji awe na hasira na mimi kwa sababu namtegemea yeye katika kuwalea watoto, kwa sababu ndio ambaye yuko nao sasa hivi, na hamna mtu mwingine yeyote anaweza kumwamini akakaa na wale watoto zaidi yake, japokuwa mimi na yeye hatuko sawa.
Mabeste, kutengana kwenu wewe na mama Kendrick, Lissa, swala la pesa lina nafasi?
Swala la pesa siwezi kumzungumzia kwa ubaya, siwezi kumzungumzia kwa ubaya, but sijui nisemeje. Yani okay, iko hivi. Iko hivi. Unajua mimi kwa mfano mimi waga najiuliza kitu kimoja kikubwa sana. Kwamba Mama Kendrick angeniacha mimi aka move on akaenda kukutana na mwanaume mwingine ambaye mimi simjui, ningeelewa ame move on. Sijui umeshanipata. Ningejua huyu mwanamke ame move on. Kutoka kwenye maisha yangu alafu kuingia kwenye maisha yangu tena, naona kama bado haja move on. Na napozungumzia hivyo ni kwenye engo moja kwamba hayuko mbali ya mimi, ni kwamba ameachana na mimi, ameenda kukaa kwa rafiki yangu. Sijui umeshanipata. Kwa hiyo hiyo nayo pia inaweza ikawa imo ndani yake.
Kwa kiasi kikubwa sana, but sipendi kuizungumzia kwa sababu haileti picha nzuri. Haileti picha nzuri. Haileti picha nzuri kwa sababu hakwenda mbali. Ameenda kwa rafiki yangu
Tatizo hilo.
ambaye mimi nilikuwa nafanya naye kazi.
Rafiki yako ana kipato.
Rafiki yangu yeye ana kipato na anamjua kwamba ni rafiki ambaye alikuwa ananisaidia baadhi ya vitu akiwa kama rafiki, nikiamini kwamba ni mshikaji, tumejuana. Hata sikukuu tulikuwa nachukua familia yangu tunaenda kwao, tunalia sikukuu yao kwao. Kwa hiyo kwanza mimi mwanzoni nilikuwa niko kwenye so, nilikuwa so disappointed sana kwa sababu rafiki yangu mimi nilishai kumuuliza, bwana, hey guys, kwanza wewe kwa nini unazoeana na mke wangu na wakati mimi sizoeani na msichana wako na hata namba yake sina?